Hivyo.
Ah, hujui ninachosema.
Sasa tu kidogo hivyo jamani, ndio unaema vyote.
Kidogo hiyo. Yaani hapo ungeendelea kidogo tu. Tuta, ungeniua.
Ah, we baba mwongo.
Eh. Nilikumisi sana mpenzi wangu. Unajua umeniacha miezi 3 sasa.
Nalijua hilo. Nilikumisi pia.
Sasa usishangae kwa nini nahema. Na kama unavyonijua mpenzi wako, nakupenda sana, siwezi kukusaliti.
Hapo unadanganya.
Ah, sasa nifanye nini ili uamini kwamba nachosema cha kweli?
Amna bana. Nakupenda pia.
Sawa. Sasa naondoka. Ah.
Bado nataka. Bado.
Bado nini? Wewe sikiliza.
Tena bana.
Ah, hebu niache.
Njoo
Ah, sitaki.
Njoo bana.
Ah, usiniambie.
Sasa bibie, mimi naona tumeshindwana. Na mimi ninachotaka unakijua ila hutaki kuelewa. Naomba uelekee tu ulipotoka. Si unanielewa? Hey, bibie.
Hapana bosi, naomba nisamehe. Naomba nisamehe bosi wangu. Si unajua tena hali ya kule kijijini.
Ah, hapana.
Naomba nisamehe bosi, mimi sina pa kwenda.
Hapana, sikiliza. Ah, ah.
Mimi nikitoka hapa nitaenda wapi? Unajua kabisa maisha yangu ya kijijini yalivyo. Naomba nisamehe.
Hapana, wewe nenda tu kijijini. Si unajua maisha huko. Kama ulikuwa unajua maisha ya kijijini yako vipi, kwa hiyo ungebaki hapa na kutekeleza kile ninachokwambia. Kwa hiyo kama umeona kijijini kunafaa zaidi, basi bora uende kijijini.
Hapana bosi, naomba nisamehe. Naomba nisamehe niendelee kubaki hapa. Unajua kabisa mimi nikiondoka hapa sina sehemu nyingine ya kwenda. Maisha yangu ya kijijini wewe mwenyewe unajua jinsi yalivyo. Naomba nisamehe.
Hapana. Ondoka. Sawa.
Hapana bosi, naomba nisamehe.
Hapana, hapana. Nenda chukua mzigo wako. Hapana, hapana.
Naomba nisamehe.
Ah ah.
Nikitoka hapa nitaenda wapi mwenzio?
Sikiliza, chukua, chukua, chukua.
Unajua kabisa.
Ah ah.
Hapana bosi, naomba nisamehe.
Muda, muda, muda.
Naomba nisamehe.
Twende. Ah ah. Hapana, hapana. Nenda.
Mimi naishia hapa bana. Wewe uko unaenda mwenyewe.
Ungenipeleka mpaka pale tu jamani.
Sawa, ningekusindikiza ila kuna mshikaji wangu Maliki inabidi niende kwako, kuna jambo kidogo tuzungumze. Kwa hiyo wewe nenda, siku nyingine nitakusindikiza mpaka nyumbani kwako.
Sawa.
Niambie lini unakuja tena?
Kuja?
Eh.
Kuja unauliza tena?
Eh.
Hata ukitaka kesho, kesho kutwa, yani mimi uchoke wewe.
Njoo kesho kutwa, sio kesho.
Sitaki nakuja kesho.
Eh.
Ili uingize mwingine. Hey, najua hiyo.
Niko gizani penye mwangaza wa pata pata. Maisha magumu, ndoto zangu zimeyeyuka. Mshikaji kafia geto, mtaa unalia. Kila kona kuna hadithi, lakini ni sawa na giza.
Samahani kakaangu. Samahani sana. Nilikuwa naomba nisaidie 2000 nikapate kula, nina njaa, sijala kakaangu.
2000 tu.
2000 tu kakaangu, 2000 tu itanitosha.
Safari hii ni ngumu, lakini sitakata tamaa.
Asante. Asante sana, Mungu akubariki.
Ah, sijali, haina shida.
Nikiwa peke yangu na mawazo yaninijia, kila sauti ya sirene inanifanya nifikirie. Watu wa mtaa wananiangalia kwa hofu, kila siku ni vita, lakini roho yangu inazidi kuwa na nguvu.
Shida nini mpenzi wangu?
Hivi Maliki, unataka nikwambieje? Nishakwambia sikutaki. Kwani hutaki kuelewa? Yaani mimi siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Mwanaume mwenyewe huna hela, upo upo tu. Kuna kitu gani ambacho naweza nikafanya na wewe? Yaani kwenye hizi level za kukaa na watu kama wewe, nishavuka.
Niko gizani, penye mwangaza wa patapata,
Tayari na mwanaume wangu ana sifa kama zote.
Sio rahisi kama unavyofikiria unajua. Na siwezi kukuacha kirahisi unavyofikiria. Sawa? Nimewekeza muda wangu mwingi kwa ajili yako. Afu eti kirahisi rahisi tu uniambia umeniacha.
maisha magumu, ndoto zangu
Why? Eh? Wewe unafikiri pesa ndo kila kitu kwenye maisha yako? Sikia nikwambie. Kila kitu ni mapenzi ya kweli mwanamke. Nikwambie hicho kitu. Sijui umenielewa?
mshikaji kafia
Na usifikirie huyo mtu anakudanganya tu, hawezi kukuhudumia hivyo unavyofikiria wewe.
mtaa unalia, kila kona kuna hadithi, lakini ni sawa na
Huo ni ugeni tu Mati. Atakutumia, atakuacha. Alafu utakuja kunikumbuka mimi.
Sikiliza kwa makini. Utake usitake utaniacha. Na usipotaka kuniacha wewe, nitakuacha mimi mwenye na tayari nishakuacha. Na kama ukiendelea kunifuatilia, nitakuitia mwizi, mpuuzi mmoja wewe.
Natumai kesho itakuwa na mwangaza. Hawajela wanakaribia, mawazo yangu yamekwama. Safari hii ni ngumu, lakini sitakata tamaa. Nikiwa peke yangu na mawazo yaninijia,
Shida nini? Ndugu yangu, alichonifanyia mwanamke sio kitu kizuri sana katika maisha. Huwezi amini, nimewekeza muda mwingi sana kwa ajili yake.
kila sauti ya sireni inanifanya nifikirie.
Yaani leo mimi wa kunitukana hadharani na ananidharau. Yaani nimeamini kwenye maisha usimwamini mwanamke ndugu yangu.
Watu wa mtaa wananiangalia kwa hofu, kila
Mati, mimi sio kunifanyia haya, anaonifanyia.
Hivi vitu kama hivi vya kuongelea nyumbani Maliki.
siku
Afu unaongelea barabarani kama si aibu.
inazidi kuwa na nguvu.
Kaka, twende nyumbani nitakusimulia mengi.
Nafsi yangu inahisi huzuni, natumai kesho itakuwa na mwangaza. Hawajela wanakaribia, mawazo yangu yamekwama. Safari hii ni ngumu, lakini sitakata tamaa. Ni mchezo hatari, ni maisha ya wizi. Nafikiri leo, kesho sitajua ni wapi, lakini nitaendelea kupambana. Moyo wangu hauwezi kushindwa, nitatembea katika giza, mwanga utaniangazia.
Wewe. Wewe vipi, mbona kwa watu?
Kakaangu, naomba nisaidie, naomba unistiri, sina sehemu ya kulala, nimefukuzwa. Afu ukiangalia huu usiku, mimi mtoto wa kike sina hata sehemu ya kwenda. Naomba nisaidie kakaangu, hata chooni mimi nitalala.
Sikiliza dadangu, nikwambie kitu. Nyinyi ndo matapeli wa mjini nyinyi. Si ndio? Mshatumwa huko mnakuja kutapeli tapeli watu. Sikiliza. Mimi mtoto wa mjini ujue.
Hapana kakangu, naomba nisamehe, ni kweli. Yaani sasa hivi naomba nisaidie, sasa hivi ni usiku sana, sina pa kwenda.
Mimi mtoto wa mjini naelewa ujanja huo na ujua. Huwezi tu kutoka huko umepita vibaraza vingapi mpaka uje kulala vibarazani kwangu. We vipi?
Mimi nimefukuzwa na bosi wangu kanifukuza. Tukipata muda mzuri kesho nitakuelezea kila kitu.
Chukua begi lako. Wewe ulisema uko tayari kwenda kulala hata chooni.
Ndiyo, mimi nipo tayari kwenda kulala hata chooni.
Choo kile pale, nenda kalale. Wewe hebu rudi hapa. Kwa hiyo unataka kuniambia una shida kiasi hicho mpaka uko tayari kwenda kulala chooni?
Ndiyo kakaangu, bora nilale chooni kuliko kuendelea kutangatanga tu huko mtaani.
Sawa. Nenda kalale kitandani. Nenda kalale kitanda kile pale.
Asante kakaangu, nashukuru.
Vipi, umekula?
Hapana, sijala.
Oh, dunia hata inanicheza, kila nikigeuka kuna majaribu. Nimechoka kidogo, moyo unasita, lakini bado ninasimama nikiwa hai. Mimi si mkamilifu, najua hilo. Maji yakipanda siwezi kuzama, nashika tumaini usiku kizidi. Ninakuita sasa unisikie.
Ushaamka?
Nimeamka. Shikamoo.
Poa, vipi? Mzima?
Mimi mzima, sijui wewe.
Safi. Nafikiri dadangu kushakucha. Ingependeza zaidi ungefanya mpango tu wa kuondoka kama tulivyokubaliana, ili na mimi nipate muda wa kuendelea na maisha yangu mengine. Unajua mtoto wa kiume mjini hapa tuna shughuli nyingi, mara leo tupo huku, kesho tupo huku. Kwa hiyo fanya utaratibu uondoke, ili mimi nifunge mlango wangu nikaendelee na maisha yangu mengine.
Sawa kakaangu, nimekuelewa, lakini nilikuwa naomba univumilie kwa leo tu, ili niwapigie simu ndugu zangu waweze kunitumia nauli, maana sina hata mia, na yule bosi wangu kanifukuza, yaani hajaniachia hata chochote. Hata nikiondoka hapa sijui hata naenda wapi, na hapa unavyoona njaa inaniuma, na ukija kuangalia huu mji mimi ni mgeni, naweza nikaondoka hapa nikakutana na watu wabaya wakanifanyia kitu chochote kile.
Nakuomba kakaangu, usinifukuze. Mimi nikitumiwa tu nauli nitaondoka.
Nipe ujasiri, nivuke haya yote, nisivunjike leo. Dunia na ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu.
Pole sana. Sawa, nimekuelewa. Leo utabaki hapa. Fanya hima, uwasiliane na hao ndugu zako wakutumia hiyo nauli ili upate kuondoka. Maisha ya mji huu ni magumu sana. Kwa hiyo kuendelea kubaki mji huu hali ya kuwa huna kazi ni changamoto sana. Na isitoshe na mimi mwenyewe maisha yangu magumu sana. Inaweza ikatokea siku mbili sipo nyumbani. Hii inaweza kukuletea ugumu wewe kwa upande wako.
Nashukuru kakaangu kwa kunielewa. Mungu atakulipa.
Usijali. Nimekuelewa. Umesema hujala? Ngoja basi niingie barabarani nikakutafutie chochote kitu.
Sawa.
Ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri niyashinde haya majaribu.
Samahani shemeji. Huyu jamaa uko wapi?
Ah, katoka.
Basi poa, swali, tampigie.
Sawa sawa.
Wewe familia wapi hiyo mzee? Ah, maana nimetoka geto kwako hapa nimekuta mgeni mwanangu. Nikasema mwanangu kaopoa nini? Pande zipi hizo? Ah, upo kijiweni hapo? Si kijiweni hapo? Baridi nakuja mwanangu. Oya mzee wa kazi.
Poa.
Naona show kali.
Kama kawaida.
Ah, nakubali.
Au sio?
Ah, sana.
Ah, tupo mwanangu kijiweni tumetega kaka.
Da, nakubali mwanangu, nakubali.
Aha.
Naona mwanangu umetega hapa.
Mwanangu nimetega, sema kijiwe kigumu leo kakaangu.
Ila muda bado nafikiri zitatoka.
Ni kweli manake mabosi wameganda.
Ah.
So poa mwanangu.
Noma sana.
Vipi Maliki, mbona umechelewa ndugu yangu?
Da, nimechelewa mwanangu, nilienda kuchange kidogo mavazi, si unajua tena.
Ah, we mwanangu bisho sana wewe. Yaani kwa siku unabadilisha nguo mara tatu.
Kaka, bila kufanya hivyo upate watoto wazuri ndugu yangu. Alafu mwanangu, nimetokea mtaani kwako najua. Ila sasa nimekuta kuna mgeni. Sema hujaniambia mwanangu, nimekuja tu mjoni nishazoea mwanangu, muda wote mimi naingia kwa mwanangu. Sasa ile paa nakutana na mtoto mwanangu. Ah, oye alikuwa noma mzee. Sema nikavunga ile kiume ile, si unajua kimazingira. Itabidi nivunge nimuulize, wewe mwanangu yuko wapi Steve? Mtoto anaanza kujing'ata-ng'ata, nikasema basi poa, sio kesi, mimi nitaenda kumcheki maskani hapo.
Da, eti nimepusha. Sikia mwanangu. Mimi yule sio demu wangu. Huwezi amini. Jana katika pilika pilika zangu, ile narudi nyumbani night, nimemkuta yule demu, sawa, kalala pale nje kwangu. Kutokana na maelekezo alionipa, afu nikawa nimemkumbuka mchana kuna sehemu nilikutana naye, aliniomba shilingi 2000 ya kula. Afu usiku nakuja kumkuta kalala mlangoni kwangu. Huwezi amini, nilimfokea sana mpaka ikafikia hatua sasa nikataka kumfukuza, lakini alionyesha ni mtu ambaye ana shida sana. Jinsi alivyokuwa anaongea, yani niko tayari kwenda kulala hata chooni. Yani kikweli Maliki niliingiwa na roho ya huruma sana. Na nikajikuta sina kingine cha kufanya zaidi ya kumsaidia. Kweli ikabidi nimsaidie. Tukaingia mpaka ndani. Umeona? Kwa hiyo hata asubuhi alivyoamka nilivyomwambia kuhusiana na swala la kuondoka, bado pia vikwazo vilipatikana kwa sababu hana nauli, hana kitu chochote. Aliomba nimpe muda japo siku ya leo aongee na familia yake wamtumie nauli ndipo aondoke.
Wewe nani? Na unafanya nini huko?
Naitwa Anita.
Ah, Anita, si ndio? Wewe ndio bingwa wa mabwana za watu au sio? Umo ndani unafanya nini na umeletwa na nani na kwa nini?
Hapana dada yangu, mimi huyu kaka kanisaidia tu, yaani unavyoona mpaka sasa hivi hatujafanya chochote, hakipo chochote kinachoendelea dadangu. Ni kanisa.
Wewe tena usiongee, nikiwa naongea naomba unyamaze, sijui unanielewa? Mimi ndo mama mjengo humu ndani, nikiwa naongea funga mdomo wako. So mjengo nyengo yako kwa nini? Nini? Hivi unajua uchungu wa mume wewe?
Sawa. Ndio maana umemkuta pale.
Steve we, mimi na mwanangu tumeanza kuongopeana lini? Mimi Steve we nakujua vizuri kaka. Wewe sema bwana, mimi mwanangu nimevusha Maliki. Si tunaeleshana tu kiume mwanangu. Kwani hata ukiniambia mimi nitamtongoza mwanangu? Mimi najua na stand yako kwa sababu mwanangu anaishi na mimi nitamheshimu tu kama shemeji, haina shida wala nini mwanangu. Wewe kuwa na amani mboi. Sema unakumbuka kuna issue ilimkuta Hussein Machozi. Kafia geto. Sasa na wewe mwanangu angalia atakukuta. Sasa mfano wewe yule mtoto amekufa ghafla. Wewe unampeleka wapi? Unajua wazazi wake? Unajua ndugu zake? Unajua mtoto katokea wapi yule? Kaka, kuwa makini. Mimi nakusihi kwa sababu ndugu yangu sitaki kupata matatizo kaka. Kuwa makini kwenye hilo. Dunia imeisha sasa hivi bro. Swali linakuja. Vipi shemeji anafahamu hilo?
Nisikufiche kiukweli. Hata mpenzi wangu hajui.
Huoni kama unasababisha matatizo ambayo utashindwa kujisaidia mwenyewe mwisho wake? Hilo ni tatizo hiyo ndugu yangu. Usilichukue poa poa.
Unaujua? Ushaikuwa na bwana wewe eti nimekuja tu hapa fyako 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 fyako. Unaongea tu mwenyewe. Tena wewe subiri na wewe mbwa mwenzio nikupigie.
Hapana dadangu, usifikie huko, usifikie huko dadangu.
Wewe tulia wewe. Wewe. He. Maana mimi yaani mimi sipendi mambo ya kijinga kabisa. Yaani kutoka jana wewe naomba unyamaze wewe.
Hamna dada.
Liko wapi kwanza?
Vipi mwanangu, mbona umebadilika ghafla? Au ndo ushapigwa tayari ndani?
My dear. Vipi? Aya sawa, nakuja. Punguza pressure mama, nakuja. Shida nini? Nimekwambia nakuja.
Lakini bado ninasimama nikiwa hai.
Sasa subiri huyo mbwa mwenzio aje, afu mtanijua mimi nani. Yaani namsubiria kwa hamu tena akija na kupasua wewe. Yaani dada jiangalie, unacheza na moto mbaya. Hey. Naomba ujitulize hapo hapo, yaani ukisogeza hata hatua moja na kuua huko ndani.
Kisha umaana huo.
Ushapigwa tayari. Kwa makini mzee.
Oa nakuja.
Sio nakuja shauri yako mjini hapa mzee.
Nipe ujasiri nivuke haya yote, nisivunjike leo. Ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu
Hey. Yaani nani namsubiria huyo aje nakwambia. Utanieleza yeye. Hey. Unacheza kuchezea wanawake wengine tena. Yaani. Hey. Wewe niambie huyu malaya yako umemtoa wapi na kwa nini umemleta ndani kwangu?
Hebu sikiliza basi mpenzi wangu. Sawa. Huyu mdada tu mimi nimemsaidia tu. Niko naye hapa toka jana, lakini sio mpenzi wangu. Si unanielewa?
Yaani tena kwa mabavu makubwa, mwanaume umeshiba unaniambia kabisa, huyu mdada mimi nimemsaidia toka jana nipo naye humu ndani. Kwa hiyo huyu umelala naye. Yaani mtu ambaye umemsaidia umelala naye humu ndani, si ndio? Mimi nimetoka, wewe umemuingiza, si ndio? Kwa mimi nilivyotoka ukaingiza. Kwa hiyo ina maana jana wewe ulikulizika na mimi. Nimetoka hapa na kwamba niongeze, oh, nimechoka, sijui nini, kumbe ulikuwa unambakishia huyo mshenzi mwenzio, si ndio? Yaani huyu mimi huyu ndo akushare na mimi kweli? Umekosa na haki wewe.
Dada, huyu ndo mpenzi wangu. Si umenielewa?
Hai.
Umenielewa? Huyu ni mpenzi wangu. Twende tukaongelee nje.
Ukaongelee nje wapi? Mimi na wewe usinitizame sura hivyo kupauka vile. Mbona unavyonitizama na wewe nitakupasua wewe. Hey, wewe endelea tu kuniangalia angalia.
Ah, basi sawa.
Hapa tuongee hapa hapa. Mambo yaishi hapa hapa. Huyu kidemu chako kama kinatoka kitoke, nibaki mama mjengo. Sio unanielewa?
Sawa, mpenzi wangu nimekwambia huyu sio demu wangu. Twende tukaongelee nje.
Bwana sitaki tuongelee hapa hapa na narudi.
Hebu njoo bana.
Yaani nakwambia wewe narudi. Yaani nakwambia narudi, nikirudi wewe utakoma.
Ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri niyashinde haya majaribu.
Nisikilize basi mpenzi wangu. Tuliza hasira. Mimi yule sio mpenzi wangu, mke wangu. Hebu kwa nini hutaki kunielewa lakini?
Hapana Steve, unanidanganya. Mimi ninachoelewa na ninachojua yule ni demu wako, ila unakuja kwangu mimi unanipoza ili nipozeke, unaniambia sio demu wako. Yaani mimi kuondoka miezi mitatu tu, mitatu baba, umeshindwa kukaza. Hivi unajua mimi huko nimevumilia kiasi gani? Mimi sina bwana mwingine zaidi yako. Kwa nini unanifanyia hivyo Steve? Ah. Jana tu baba, jana nimetoka jana, leo umeingiza demu. Kweli? Hey.
Ninachokuelewesha mimi mpenzi wangu kipo sahihi. Mimi yule sio mpenzi wangu, narudia tena, mimi nimemsaidia tu, ilitakiwa leo aondoke aende huko ambako anakotakiwa kwenda. Tatizo nauli hana na bosi wake kamfukuza, hajampa hata shilingi 100, na mimi sina kitu chochote kusema kwamba ni
Steve, Steve, nimekuambia hivi sikuelewi. Ukitaka tuelewane mimi na wewe, unachagua mambo mawili. Unanielewa? Naondoka, nikirudi huyo demu wako au mimi.
Wanakaribia, mawazo yangu yamekwama. Safari hii ni ngumu, lakini sitakata tamaa. Nikiwa peke yangu na mawazo ya nini?
Gizani penye mwangaza wa pata pata. Maisha magumu, ndoto zangu zimeyeyuka. Mshikaji kafia geto, mtaa unalia. Kila kona kuna hadithi, lakini ni sawa na giza.
Kaka, naomba nisamehe kwa kilichotokea humu ndani, maana naona nakugombanisha wewe na mke wako. Naomba nisamehe sana, na pia ningeomba tu niondoke humu ndani, nisije nikawa kero kwenye mahusiano yenu.
Sikiliza, ugomvi wa mimi na mke wangu huo niachie mimi mwenyewe, nitajua mimi mwenyewe nitamaliza naye vipi. Na kuhusiana na swala la wewe kuondoka, kwanza vipi kuhusiana na ndugu zako, umewasiliana nao?
Ndugu zangu nimewasiliana nao, wameniambia wananitumia nauli, lakini mpaka sasa hivi hawajanitumia chochote. Lakini kwa hii hali ambayo naiona, ningeomba tu niondoke, watanitumia nikiwa hata huko mtaani.
Sawa, lakini mimi sioni kama kuna umuhimu sana wewe kuondoka. Yule ni mpenzi wangu, nitaongea naye, kila kitu kitakaa sawa.
Hapana kaka, mimi naogopa kubaki hapa. Vipi kama huyu mwanamke wako akija tena humu? Si anaweza akanichoma hata kisu akaniua? Hapana kaka, mimi sitaweza tena, sitaweza kuvumilia kubaki humu ndani. Naomba tu niondoke.
Ni haki yako kuogopa, lakini nakuthibitishia tena kuhusiana na swala la usalama wako, hilo ondoa shaka. Utakuwa salama, nitazungumza naye vizuri zaidi, naamini atanielewa tu. Zile ni hasira tu, visikutishe. Mimi nitazungumza naye kama nilivyokuambia kuhusiana hivyo, niachie mwenyewe, nitalimaliza. Sawa.
Sawa, nimekuelewa kaka yangu.
Huwezi kushindwa, nitatembea katika giza na mwanga utaniangazia.
Hivi unajua lengo nilokupigia simu tukutane hapa.
Sasa kaka, mimi nitajuaje?
Shizo, unajua ulichonifanyia ni kitu kibaya sana kwenye maisha. Haiwezekani Shizo wewe ukatembea na demu wangu mimi na unajua kabisa kwamba Maliki yule ndo mtu wake. Sasa inakuwaje mwanangu unatembea? Ina maana hujui kama shemeji yako Mati?
Sikiliza bro, nikwambie kitu ambacho hukijui. Yule mwanamke kuja kwangu ni kwamba mimi yule Mati ananipenda sana. Na mimi nikwambie kitu kimoja tu ambacho hujawahi kukifahamu. Shida ni kwamba huna fedha ya kuweza kumtimizia mahitaji yake ya msingi. Ananipenda sana mimi Mati. Na sio zaidi ya mara mbili mara tatu ananiambia. Kashanieleza matatizo mengi sana kutoka kwako. Unamtesa. Mwanamke humpi mahitaji yake ya msingi. Kusuka tu imekuwa ni changamoto. Na ndio maana Mati anafika stage anakuja kwangu. Amekuja kwangu kwa sababu anajua mimi ni papa mipesa. Nina hela.
Kwa mwanangu tumefikia huko sasa. Tunachukuliana mademu kisa mwanao unaniona kwa sababu nimefeli uongo.
Na nikwambie tu kitu ambacho hujakifahamu pia. Mati imefika stage sasa hivi mpaka nyumbani kwangu analala. Juzi mbona hajarudi kwako?
Wewe mwanangu unanichukuliaje mimi? Mimi nimekuita hapa sio kwamba labda nimekuja labda na kuomba sijui achana na ule demu, nimekuja kukupa makavu yako.
Kaka.
Ulichonifanyia sio fair. Nisikilize, sio nasema kaka. Yule anajua kabisa mimi ni demu wangu. Hata kama mimi sina pesa. Ina maana wewe mademu wote hujaona mwanangu? Mpaka uje kutembea na demu wangu. Sikia mwanangu, mimi nimekuvumilia sana maneno unaongea mwanangu. Ila mimi nimekupa onyo la mwisho. Siku nyingine nikikukuta na Mati mzee, nitakufanya kitu kibaya.
Kaka usinitishe.
Nakwambiaje nitakufanya kitu kibaya.
Kaka usinitishe, tafuta hela.
Wewe mshamba.
Mwanamke anahitaji matunzo. We nini bwana, usinitishe. Mwanamke hakutaki unamng'ang'ania.
Kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Tafuta hela kaka. Hapa mjini, mjini mipango, bila pesa utoboi.
Zinapanda, unanifanya ndo furahie kuwepo kwangu duniani.
Kaka vipi?
Niambie.
Shwari na kwaje?
Kama kawaida.
Sio kali mwanangu. Oya mwanangu. Mwanangu leo nina majanga kinyama mtu wangu. Yaani leo nilikokuwa katika mizunguko yangu nini? Si ndio nikagumiana na ule mtoto Mati rafiki yangu, alafu yuko na Shizo. Yaani hata mwenyewe sikuamini yani.
Shizo gani?
Si Shizo mwanetu mtaani hapa.
Shizo Master.
Sijui ndo master, sijui master, mimi namuita Shizo bwana. Sasa unacheka mwanangu. Kwa mwanangu siku hizi tushafikia hatua kuchekana, si ndio? Alafu mimi sikuamini ujue, nikajua zile zote za leo ananiletea Mati, nikajua baka kapata kibopa, ni mtu ana mawe nini. Sasa nishangaa kumbe ana date na Shizo rafiki yangu. Kweli Mati is crazy kabisa mshikaji wangu mwanangu. Yaani wewe siamini mwanangu.
Kwa hiyo yani mpenzi wako wewe anatoka na Shizo Master? Kuba babake. Maliki tafuta hela.
Unajua tushafanya mambo mengi, unajua sio kunicheka Steve ujue. Kwa hiyo mwanangu unanikejeli mwanangu. Yaani wewe tena unaniambia mimi mwanangu mimi nitafute hela. Yaani baada ya wewe kunipa mimi ushauri wa maana alafu mwanangu unaniletea session kama hizo.
Ah, sikiliza mwanangu. Mimi sio kama nakucheka, sawa? Ile sio kila kicheko kinamaanisha furaha mshikaji wangu. Ili jambo hata mimi linatia huzuni. Si unanielewa? Sio kwa Shizo.
Ah, wewe cheka tu mwanangu. Ila kumbuka haya maisha yatakukuta na wewe. Sema nini? Mimi sina muda wa kukaa.
Sawa, sikiliza sasa Maliki. Mbona ondoka mshikaji wangu? Tulia basi.
Umezingua, yaani mwanangu mimi nakuletea issue ya maana mwanao, yaani mimi kinachonikuta unanicheka mwanangu kweli?
Ah, basi, basi. Basi mwanangu. Yaani hapa sasa kuna kitu najiuliza. Wewe ulijuaje?
Nimechunguza kwa umakini sana. Na katika kufuatilia sana ndio nikaja kushtuka kwamba anatembea na huyu Shizo. Shikaji rafiki yangu.
Ah! I say ndugu yangu kwanza pole sana. Uje ni kitu ambacho kinaumiza sana kwa mwanao ambao unamjua afa anatoka na mpenzi wako ujue. Sio jambo dogo. Ah, lakini nafikiri ni jambo la kawaida, wewe utamalizana nalo tu. Ukiwa kama mtoto wa kiume utapambana nalo. Lakini usione mimi mwenyewe nakucheka ukazani hapa nina furaha, sina furaha yoyote. Mimi mwenyewe na majanga yangu. Unakumbuka ile siku mimi nimekuja pale, nimkakuacha pale simu ilivyoitwa akamwambia vipi mwanangu?
Ndio nakumbuka.
Baba, nimekuja huko kitu kimeumana huko.
Ehe, imekuwaje sasa?
Mwanangu sikufichi. Ile nakuja hapa kisha umana, moto umewaka. Kama unavyomjua shemeji yako.
Lazima wake, si mali yake.
Nusu watu wauane huko ndani.
Kwa umeamua vipi hapo?
Kanipa option hizo mbili. Yeye au huyu ambaye niko naye hapa.
Sasa wewe umeamuaje kwenye hili?
Ah, kwani huyu si anaondoka? Huyu issue ni nauli tu, anaongea na ndugu zake kisha mtumia nauli ataondoka, kwani ataendelea kubaki hapa siku zote?
Sawa, natafuta nauli kwa ndugu yako mzee.
Mimi namsaidia tu kutokana na matatizo yake. Kwa hiyo ataondoka tu. Kuna wakati unapomsaidia mtu usiangalie kwamba ni mtu wa aina gani. Sawa. Nyingine ni tabia za mtu tu binafsi. Kwa hiyo ataondoka, ataondoka. Wewe unapambana na la kwako na mimi napambana na la kwangu.
Sema hili nitalimaliza tu mwanangu. Oya, baridi. Mimi nakuacha.
Punguza hasira, punguza hasira sasa.
Haina noma, si unajua maisha tu haya mzee. Baridi.
Kazi muhimu kaka, kazi muhimu. Machi ingia.
Hi baby.
Hey, mambo mzima?
Oh.
Poa. Good. Oh, karibu. Karibu.
Vipi dadi, nimekuchelewesha?
Ah, hujanichelewesha. Yaani suni tu ndo nafika. Na wewe ndo unafika. Vipi, nikuagize chochote?
Hapana, mimi hata sitaki chochote. Kikubwa nimekuona wewe. Najisikia tu vizuri.
Ndio. Basi kwa huru.
Alafu dadi, kuna kitu ambacho kimefanya nikaja hapa. Nahitaji kuongea na wewe kiundani. Unajua mimi kama mwanamke nimekaa nikawaza, nikaona kwamba wewe ndio mwanaume unayenifaa. Kwa hiyo nimeamua kuachana na mwanaume wangu kwa sababu yako, kwa sababu mwanaume ambaye nilikuwa namhitaji wewe hapo ndo una vigezo vyote.
Umeamua kuachana na mwanaume wako?
Yeah, nimeachana naye. Kwani wewe unipendi dadi?
Ah, unajua nimekaa muda wote na kusikiliza, nikajua labda unaniambia vitu vya msingi sana, na natafakari sana kuhusiana na vitu unavyoniambia, naona akilini kwangu haviniingii. Kwa hiyo unaniambia ni umeamua kuachana na mume wako. Sikiliza nikwambie kitu. Mimi malengo yangu sio kuwa na wewe tufanye maisha. Malengo yangu mimi ilikuwa niwe na wewe tu kimapenzi nipite. Kwa nini unaniganda? Mimi sitaki tufanye maisha. Mimi nataka nipite. Na ndio hiyo ilikuwa sababu yangu kubwa sana, kusudio langu kubwa. Kwa hiyo unaponipa hizi taarifa na kuniambia kwamba kunionyesha kwamba unanipenda kwa dhati, lazima inanistua. Inanistua sana. Kwa sasa siko na huo muda wa kukaa na mwanamke. Kichwa changu kina mambo mengi sana. Nafikiria pesa. Yaani kitu kikubwa ninachoweza kukitafakari kikubwa katika kichwa changu ni utafutaji wa pesa. Kwa unapotaka kunichanganya na masuala ya mapenzi kwa sasa, eti tukae pamoja, tuweze kufanya maisha pamoja, hivyo sio vitu vyangu na siwezi kwa sasa.
Lakini dadi, wewe si ndio uliniahidi ahadi nyingi sana. Uliniambia unanipenda, unaweza kunihudumia, utanipa heshima kama mke wako. Why leo unaniambia tuachane? Eh? Unajua mimi najisikiaje unaponiambia mimi na wewe tuachane? Mimi nakupenda na kuhitaji kwenye maisha yangu, sitaki kukupoteza dadi.
Nakupenda sawa, na kukupenda kwangu sio sababu ya mimi kuishi na wewe. Eh? Sababu ya mimi kukupenda haimaanishi kwamba mimi nifanye maisha na wewe. Eh? Mbona unashindwa kunielewa? Yaani uko serious kabisa? Uko serious kabisa kumwacha mume wako kutaka kufanya maisha na mimi? I make sense. I make sense. I make sense kabisa.
Lakini dadi, kwa nini unaamua kunifanyia hivi? Yaani huoni hata umuhimu wangu? Nimemwacha mwanaume wangu kule, nimekufuata wewe, nimekupa heshima kama mwanaume wangu, bado unaamua kuniacha.
Hivi wewe unapojiona una hadhi ya kuishi na mimi? Mimi nilikuwa nataka niichape tu nipite. Usije ukajidanganya na zile ahadi nilizokuwa nakupa. Naweza nikakupa ahadi zikawa za uongo na sio kila ahadi ninayoitoa ikawa ni ya kweli.
Lakini usitake basi niamini ule msemo wa kwamba mwanaume anabadilika muda wote. Kwa nini unataka niuamini? Naomba basi unielewe please.
Kama huna kingine cha msingi cha kuniambia, mimi naondoka, natembea zangu na mambo mengi ya kufanya.
Lakini dadi,
Hakuna cha lakini, hakuna siku leo nipotezea muda kama leo. Naacha shughuli zangu na kuja kukusikiliza unaniongea utumbo. Mimi sikupendi. Sina uhitaji tena na wewe.
Maumivu ninayopitia ni siri katika maisha yangu, upendo wa kweli waliniponza kuingia kwenye matatizo makubwa. Maumivu ninayopitia ni siri katika maisha yangu, upendo wa kweli Uliniponza kuingia kwenye matatizo makubwa.
Halo?
Umefikia wapi?
Ndo nipo kwenye mchakato.
Sawa, hakikisha anakuamini zaidi.
Na ameshaanza kuniamini.
Kuwa makini, tusije tukafeli.
Sawa, sitokuangusha. Kila kitu kitaenda sawa. Na hakikisha kile tulichokubaliana kinaenda vile vile na usije ukanigeuka.
Sawa.
Samani kaka, sikujua kama upo humu. Basi ngoja nitoke mara moja.
Wewe usijali, nenda kakae pale. Vipi dadangu, ushaongea nao ndugu zako kuhusiana na swala nzima la nauli?
Da, kakaangu mimi hapa hata sielewi. Ndugu zangu wenyewe simu hawapokei, wengine hawapatikani kabisa. Sielewi hata nafanyaje hapa. Mimi nakuomba tu kakaangu hapo uendelee kunisaidia. Unitafutie hata kazi za ndani, hata mama ntilie huko mtaani, ili tu niendelee kubaki hapa. Maana hata huko kijijini kwenyewe maisha yangu sio mazuri kabisa. Naishi na bibi, wazazi wangu walishafariki toka mimi nipo mdogo. Kwa hiyo kurudi kwangu mimi kijijini ni kama naenda kuteseka tu. Naomba nisaidie kakaangu. Mimi ni mtoto wa kike Na nguvu za kupambana ili niweze kumsaidia bibi yangu huko kijijini. Najua umeshanisaidia vya kutosha mpaka hapa, lakini naomba uzidi kunisaidia, usichoke. Mungu atakulipa. Hata kama sitokusaidia mimi, kuna mtu tu atajitokeza atakulipa. Naomba nisaidie kwa hilo.
Mbona unanipa mtihani mkubwa sana dada yangu? Kuendelea kuishi na wewe hapa siku zote. Chumba hichi kimoja. I say. Sawa, haina shida. Mimi ngoja niangalie namna jinsi ninavyoweza kukusaidia. Nitajaribu kukutafutia hizo kazi za ndani kama unavyosema. Hayo mabanda ya mama ntilie nitajaribu kupita baadhi ya sehemu kwa watu na wafahamu, tuone kwamba naweza nikakusaidiaje, lakini japo si rahisi kama unavyofikiria. Unanielewa? Sio rahisi ya. Kwa hiyo mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili nione kwamba jinsi gani naweza nikakusaidia kupitia hilo.
Nashukuru sana kaka yangu. Sijawahi kuona mtu mwenye roho nzuri kama yako. Mungu atakulipa.
Usijali, kawaida. Sawa.
Mati, umenitia nini hapa?
Mariki, najua nimekukosea sana kipenzi changu, lakini naomba unisamehe. Mimi sikufanya hivyo kwa kukusudia. Ni tamaa tu ya pesa kipenzi changu ndio ilinifanya niende kwa yule mwanaume. Lakini mi bado nakupenda wewe babangu.
Mati.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe.
Hivi Mati, unajua nilikupenda kiasi gani? Niliwekeza muda mwingi sana kwa ajili yako. Lakini nashangaa mpenzi wangu, nini kimekukuta? Wewe siku ile kunijibu majibu ya ovyo kama yale. Unajua nilijisikia vibaya sana siku ile. Yaani nilishindwa kuelewa huyu ni Mati ninayemfahamu mimi ama Mati wa aina gani?
Najua babangu, lakini naomba unisamehe please. Mi bado nakupenda na nakuhitaji kwenye maisha yangu. Naomba unisamehe.
Mati, unajua nakupenda sana. Lakini kwa yale ulionifanyia siwezi kuwa na wewe. Siwezi.
Please.
Sasa kwa hiyo tutakuwa tunaishi maisha ya drama, si ndio? Ukipata mtu mwenye pesa unanichiti tena mimi. Akikuacha unamfuata, si ndio? Hapana. Mimi sio kama gari ya daladala kwamba unapojisikia tu unakuja kwangu. Hapana. Siwezi kuwa na wewe Mati. Inatosha, ulichonifanyia kinatosha. Sitaki tena kuongeza matatizo kwenye maisha yangu.
Lakini baba, umesahau yote nililokufanyia.
Hapana Mati, hapana. Nimesema haiwezekani kwa sababu ulichonifanyia, I say, hata ulimwengu wenyewe umeshangaa. Mimi Mati, kwa kunifanyia yale unanifanyia, umenitukana mbele za watu na kunizalilisha, kuniambia kwamba mimi sina chochote, sina lolote, si ndio? Kwa sababu umeona mimi sina pesa. Leo amekuchezea mjinga mjinga mwenzako, sasa hivi eti unanikuja kunifuata mimi. Iko kitu hakipo tena Mati. Siwezi kuwa na wewe. Na naomba usinifuatilie tena, na kusii. Usinifuatilie, nitakufanya kitu kibaya sana.
Naomba unisamehe.
Hapana, siwezi kuwa na wewe Mati.
Siwezi kurudia tena.
Naomba uniache, siwezi kuwa na wewe.
Niinua, oh. Nikiumba yumba unishika tena, nitaimba hata nikitetemeka, kwa sababu wewe uko hapa. Mungu nipe nguvu, nipe ujasiri, nivuke haya yote.
Ona sasa nilivyokuwa mwanamke mpumbavu. Nimekosa vyote sasa.
Nipe nguvu na ujasiri, niyashinde haya majaribu. Ni ahadi ulimwengu shujaa. Mungu
Kisha nyota kupata mwito huu. Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Bonyeza nyota kisha nyota kupata mwito huu. Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Bonyeza nyota kisha nyota kupata mwito huu. Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kaka, kuna tatizo? Mbona kama upo sawa?
Bonyeza nyota kisha nyota kupata mwito huu. Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Naona kama upo sawa. Sijakuzoea hivyo kakaangu.
Nishasema niko sawa.
Ah, nimepata wazo. Unajua kucheza last card? Basi njoo tucheze. Maana naona upo sawa leo. Njoo tucheze bana.
Sikiliza, sikiliza. Siko sawa, naomba niache.
Bana, njoo tucheze tu kidogo.
Nishakwambia siko sawa. Pia hata huo mchezo wenyewe sijui.
Tucheze tu kidogo. Basi mimi nitakufundisha. Njoo tucheze.
Hebu niache bwana, siko sawa yule.
Sasa mbona kama hivyo, mimi nikiwa na matatizo mbona wewe unanisikiliza? Kwa nini wewe hutaki kunisikiliza mimi ninachokuambia? Njoo bana tucheze tu kidogo. Tunacheza tu kidogo, utakaa sawa. Utakaa sawa. Njoo bana. Huu unaitwa last card sasa. Yaani leo nataka nikufunge kisawasawa.
Hebu ngoja kwanza. Hizo karata wewe umepata wapi?
Nilinunua.
Kwa hiyo ulinunua kwa ajili ya kucheza peke yako au?
Hapana, nilinunua jana ili nicheze na wewe. Kwa bahati mbaya ulichelewa kurudi nyumbani.
Sawa.
Yaani leo nataka nikufunge mpaka ukome. Ngapi ngapi? Yaani leo wewe. Hii hapa. Kula tano. Kula tano, unashangaa.
Cheza, ng'oa chelewa.
Kadi.
Kadi ngapi?
Mbili. Mbili.
Mtu.
Nini sasa zako?
Hii, yaani wewe nimekulambisha tano sio muda sasa hivi unalia kadi. Ah, umeficha karata wewe.
Hamna.
Umeficha.
Wapi sasa?
Umeficha huku.
Huku hamna.
Umeficha ndio.
Sasa mpenzi wangu, kinachokufanya usipokee simu ni nini? Eh? Simu inaita mama, hupokei. Bora hata ingekuwa haipatikani. Eh? Na bora hata ingekuwa inaita tu muda mrefu najua iko mbali na simu, lakini unanikatia, naona kabisa unanikatia. Line busy. Mama, shida nini?
Unanichekesha sana. Nakata ndio. Sasa wewe unataka nikupokelee ili uongee nini? Kipi kipya?
Ujue mpenzi wangu wewe sio mwelewa. Ili neno narudia tena kwa sababu nilishakuelekeza kila kitu kwamba mimi yule sio mpenzi wangu. Sawa? Nimekisaidia tu kile kidada kina shida zake binafsi, lakini sasa ila mpenzi wangu bwana, kuna vitu vingine unanifanyia visa tu lakini.
Kwa sababu mimi na wewe hatupo tena kwenye mahusiano. Nilikwambia uchague mawili, na wewe ukaamua kuchagua yule mwanamke ambaye unaishi naye kwako, sio mimi. Yaani kikawaida tu mwanamke, mwanaume, sio dada yako, sio mdogo wako, mnalala chumba kimoja, kitanda ni hiki kimoja, alafu tena unakuja eti kunidanganya mimi eti sio demu wangu sijui nini. Hizo zama za zamani zishapitaga. Usinione mimi mtoto mwenzio.
Nisikilize mpenzi wangu nikwambie kitu. Kulala naye chumba kimoja sio sababu. Yaani kama ungekuwa na uwezo basi ungekuja kuweka hata kamera uone jinsi gani sisi tunavyolala mle ndani. Yeye analala kitandani, mimi nalala kwenye sofa kila siku mpenzi wangu. Japo inaweza kawa ni ngumu sana kuamini haya maneno yangu, lakini huo ndio ukweli. Eh? Nashindwa kumfukuza, ataenda wapi yule mtoto wa watu? Lakini jamani, eh? Hii mingine mitihani ya Mwenyezi Mungu tu anakupa ili kuona imani yako iko vipi mamangu. Mimi namsaidia tu yule mtoto wa watu. Eh? Ah, mtoto wa kike yule mimi ndo namwacha sasa hivi. Je, akienda kufanyiwa tukio baya huko anakokwenda? Huu mji mamangu, watu ni wengi. Wabaya ni wengi mamangu. Ah, ndo namwacha sasa. Anakutana watu wabaya, wanamfanyia kitu kibaya. Jamani, mimi si ndo nitaonekana sasa ndo chanzo cha kukutana na matatizo. Hebu sikiza mpenzi wangu bana, mimi nimekumisi. Wewe mwenyewe unaelewa hivyo, unapokuwa nawe karibu unajua vitu gani mimi nafurahi. Wewe mwenyewe unaelewa hicho kitu. Sasa hebu tuachane na hayo bana. Usiwe na hasira za karibu kama hivyo. Sawa mpenzi wangu?
Niache.
Sasa nikuache nini? Kwani si anazungumzika haya? Tatizo liko wapi?
Nimekwambia niache. Achana na mimi. Unaning'ang'ania nini? Wewe una demu wako vipi?
Mimi bwana sitaki kuchukulia usirias yote maneno yako. Najua hizo ni hasira tu mpenzi wangu, nimekuomba msamaha yaishe. Na kuomba nisamehe.
Achana na mimi, elewa neno achana na mimi. Hizo ngojela zako nishazizoea. Yaani hizo kwa wageni wa jiji, ila sio mimi mwenyeji wa jiji. Kila siku ataondoka, ataondoka, ataondoka. Mbona aondoki? Umemng'ang'ania mule ndani. Wewe nakwambia hivi, endelea na mwanamke wako, achana na mimi.
Ah. Kwa hiyo umetumia kama fursa, si ndio? Yaani kwako umejisikia furaha hilo jambo lilivyotokea, umeona kama ndo umetafuta sababu ya kuniacha, si ndio? Mbona unaonekana kama ni mtu ambaye ulishapanga mipango mingi sana juu ya kuniacha. Kwa hiyo hili swala dogo tu ndo limekuwa kama sababu ya kuniacha, si ndio? Eh? Kama unaona ni sawa, haina shida. Eh? Kama moyo wako unalizika, unafarijika, unaona raha kwa hicho kitu ambacho unachokiamua sasa hivi. Hai.
Aliniapa. Kama ungejua usingenihukumu, niamini. Mimi siwezi kumpenda mwingine, huruma yangu inanitesa na kunifanyia nimpoteze mke.
Eti ameondoka kweli jamani? Yaani kumtania tu kidogo ameondoka baada ya kuniomba msamaha jamani, anajua kabisa amenikosea. Yaani huyu namfuata huko.
Kaliati sana kunifanyi malimi hapani. Alimi hapani. Alimi hapani. Kama ungejua usingenihukumu, niamini. Mimi siwezi kumpenda mwingine, huruma yangu inanitesa na kunifanyia nimpoteze
Nini sasa?
Hapa kwenye jicho.
uke
Umejifanya nini?
Simu imeniangukia.
Agidamodega emamea paringia pani Daria jasada demimbeta paringia pari.
Oh, dunia hada inanicheza, kila nikigeuka kuna majaribu. Nimechoka kidogo, moyo unasita, lakini bado ninasimama kiwa hai.
Hebu subiri basi.
Mimi si mkamilifu, najua hilo. Maji yakipanda siwezi kuzama, nashika tumaini usiku kizidi, ninakuita sasa unisikie. Mungu nipe nguvu, nipe ujasiri, nivuke haya yote, nisivunjike leo.
Ina maana ule msamaha uliokuja kuniomba pale ni wa kinafiki, si ndio? Steve, nimekukosea nini mimi mpaka unanilipa haya? Eh? Nimekukosea nini Steve? Kumbuka, nimefanya mengi sana kwa ajili yako. Nimefanya mengi jamani. Nimekufanyia nini mimi mpaka unanilipa haya?
Nimekufanyia nini Steve? Hivi nyinyi wanaume mpoje? Mnatakiwa mfanyiwe nini ndio muone kwamba huyu mwanamke anakupenda kweli? Ungeniambia basi. Mbona nimefanya mengi sana. Kila staili ambayo ulikuwa unahitaji nilikupa Steve. Yule kakupa nini? Unanisahau mimi Steve? Eh? Sasa kuanzia leo hii mimi na wewe Steve imeisha.
Ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri niyashinde haya majaribu. Dunia hadaa, ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri niyashinde haya majaribu. Ukuta ukinijia, wewe ni njia. Giza likiongea, wewe ni mwanga. Nitasimama imara hata moyo ukilia, kwa neema yako tu nitaendelea. Dunia hadaa, ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri niyashinde haya majaribu. Dunia hadaa, ulimwengu shujaa, Mungu nipe nguvu na ujasiri niyashinde haya majaribu.
Hivi Maliki, unataka nikwambieje? Nishakwambia sikutaki. Kwani hutaki kuelewa? Yaani mimi siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Mwanaume mwenyewe huna hela, upo upo tu. Kuna kitu gani ambacho naweza nikafanya na wewe? Yaani kwenye hizi level za kukaa na watu kama wewe, nishavuka. Tayari na mwanaume wangu ana sifa kama zote.
So rahisi kama unavyofikiria unajua. Na siwezi kukuacha kirahisi unavyofikiria. Sawa? Nimewekeza muda wangu mwingi kwa ajili yako. Alafu eti kirahisi rahisi tu uniambia umeniacha. Why? Eh? Wewe unafikiri pesa ndio kila kitu kwenye maisha yako? Sikia nikwambie. Kila kitu ni mapenzi ya kweli mwanamke. Nikwambie hicho kitu. Sijui umenielewa? Na usifikirie huyo mtu anakudanganya tu, hawezi kukutumia hivyo unavyofikiria wewe. Huo ni ugeni tu Mati. Atakutumia, atakuacha. Alafu utakuja kunikumbuka mimi.
Sikiliza kwa makini. Utake usitake utaniacha. Na usipotaka kuniacha wewe, nitakuacha mimi mwenye na tayari nishakuacha. Na kama ukiendelea kunifuatilia, nitakuitia mwizi. Mpuuzi mmoja wewe.
Sikiliza nikwambie kitu. Mimi malengo yangu sio kuwa na wewe tufanye maisha. Malengo yangu mimi ilikuwa niwe na wewe tu kimapenzi nipite. Kwa nini unaniganda? Mimi sitaki tufanye maisha. Mimi nataka nipite. Na ndio hiyo ilikuwa sababu yangu kubwa sana, kusudio langu kubwa. Kwa hiyo unaponipa hizi taarifa na kuniambia kwamba kunionyesha kwamba unanipenda kwa dhati, lazima inanistua. Inanistua sana. Kwa sasa siko na huo muda wa kukaa na mwanamke.
Ujinga wangu.
Lakini dadi, wewe si ndio uliniahidi ahadi nyingi sana. Uliniambia unanipenda, unaweza kunihudumia, utanipa heshima kama mke wako. Wewe leo unaniambia tuachane. Eh? Unajua mimi najisikiaje unaponiambia mimi na wewe tuachane?
Mimi nakupenda na kuhitaji kwenye maisha yangu, sitaki kukupoteza dadi.
Nakupenda sawa, na kukupenda kwangu sio sababu ya mimi kuishi na wewe. Eh? Sababu ya mimi kukupenda haimaanishi kwamba mimi nifanye maisha na wewe.
Yakosa yote. Ujinga wangu
Siwezi.
Please.
Sasa kwa hiyo tutakuwa tunaishi maisha ya drama, si ndio? Ukipata mtu mwenye pesa unanichiti tena mimi. Akikuacha unamfuata, si ndio? Hapana. Mimi sio kama gari ya daladala kwamba unapojisikia tu unakuja kwangu. Hapana. Siwezi kuwa na wewe Mati. Inatosha, ulichonifanyia kinatosha. Sitaki tena kuongeza matatizo kwenye maisha yangu.
Lakini baba, umesahau yote nililokufanyia.
Hapana Mati, hapana. Nimesema haiwezekani kwa sababu ulichonifanyia, I say, hata ulimwengu wenyewe umeshangaa. Mimi Mati, kwa kunifanyia yale unifanyia, umenitukana mbele za watu na kunizalilisha, kuniambia kwamba mimi sina chochote, sina lolote, si ndio? Kwa sababu umeona mimi sina pesa. Leo amekuchezea huyu mjinga mjinga mwenzako, sasa hivi eti unanikuja kunifuata mimi. Iko kitu hakipo tena Mati. Siwezi kuwa na wewe. Na naomba usinifuatilie tena, na kusii usinifuatilie, nitakufanya kitu kibaya sana.
Naomba unisamehe.
Hapana, siwezi kuwa na wewe Mati.
Siwezi kurudia tena.
Naomba uniache, siwezi kuwa na wewe.
Ujinga wangu umenifanya nimpoteze mpenzi wangu nimpendaye. Tamaa ya pesa ilinizidi moyo.
Vipi ndugu yangu?
Safi, karibu.
Salama kabisa. Sasa usishangae ghafla sana. Yes. Nimekuja na jambo kidogo naomba unisaidie. Nina vipengele kidogo havipo sawa kwa upande wangu. Kwa hiyo naomba niazime kama 50,000 hivi. Nitakurudishia baada ya wiki moja mbele.
Yaani shida yako brother ni kwamba pesa unavyoitamka unaitamka kirahisi sana, na mara zote mimi huwa nakusaidia hapa. Ukiwa na shida yoyote unakuja kulia hapa nakusaidia. Sasa kwa namna kadri siku inavyozidi kwenda na mimi nachoka, kuna namna nahitaji na mimi usaidizi. Sasa kama unaona kuna uhitaji wa chochote kile, dada Aisha si yupo? Kwa nini umpelekee shida zako kila siku unaniletea mimi? Eh? Hauoni kwamba mimi nachoka?
Bila shaka mdogo wangu umenichoka sasa. Yaani kunichoka kwako kunaonyesha wazi wazi. Na kulilia shida yangu na kuelekeza matatizo yangu, wewe unayatupia kwa mtu mwingine, tena mshenzi kama yule. Hebu nisikilize kitu kimoja. Shida zangu isiwe sababu ya wewe kunizalilisha. Matatizo yangu isiwe sababu ya wewe kunikutanisha na jitu ambalo sikuwahi kulifikiria kwenye maisha yangu. Aisha, mtu mwenye tamaa kuliko neno lenye tamaa, mjinga kuliko wajinga, mshenzi kuliko washenzi. Nini? Au unahisi hivi ninavyokufuata kukuelekeza shida zangu unanichukuliaje? Nikisema nizitafute hizo 50,000 nitazitafuta, nitazipata. Nisikilize nikwambie kitu ndugu yangu. Vibiashara biashara vyangu tu vimekwama kidogo. Viuchumi vimeyumba kidogo, ndio maana umeona nimekuja kukulilia shida. Ndio maana unaniona nimekuja kukulilia shida, lakini isiwe sababu ya wewe kunipeleka kwa jitu ambalo sijawahi kulifikiria. Yes. Tena nakwambia huyo mtu hata ikitokea nikifariki asije kunizika, nitafufuka. Nisikilize, baki na 50,000 yako, Sitaki tena. Na kama utaendelea kumtaja huyo mtu mbele ya macho yangu, hata kwako hutoniona.
Kwani kuna shida gani? Hivi watu wana shida gani? Yaani wana ugomvi gani ambao unasababisha mpaka mtu anashindwa kwenda kuomba msaada kwa ndugu yake? Eh? Yaani kitendo cha kumwambia aende kwa dada yake akamuombe msaada kuliko mimi kuniomba msaada kila mara inakuwa shida. Sasa ni ndugu lakini bado wanagombana. Unajua wao.
Love me. Love me. Love me. Love
Karibu shemeji.
Asante.
Vipi? Kuna tatizo lolote?
Shemeji, tatizo ni Steve. Yaani huwezi kuamini. Steve analala na mwanamke mwingine kwenye kile chumba ambacho analalaga na mimi. Na afu tena ananiambia eti sio mtu wake. Hivi ni kweli? Hata ni wewe unaweza kuamini hicho kitu? Mwanamke na mwanaume wanawezaje kulala chumba kimoja na wasifanye kitu chochote? Mpaka hapo unavyoona hivi. Nishamwambia Steve mimi na yeye tuachane. Lakini mimi nashindwa kuvumilia, bado nampenda. La kuomba shemeji yangu, kanisaidie kuongea naye Steve abadilike basi hata kidogo. Amfukuze yule mwanamke pale.
Pole sana shemeji. Alafu nawe pia nishakwambiaga muda mrefu. Vipi kwa una date na watu ambao ajabu ajabu wewe? Ha? Sasa angalia leo anakutesa. Sasa ungekuwa na mimi ungepungukiwa na nini? Mimi nisingekupa stress. Yule jamaa ajabu, nilikwambia muda mrefu sana Nola. Alafu wewe tatizo lako ulikuwa mbishi kuelewa. Sasa leo anakukuta. Unalalamika eti anakutesa sijui nini. Sikiza nikwambie kitu Nola. Achana na Steve. Kwani sio na mimi? Ha? Au unaona mimi Mnyamwezi nini nimepoa na vitu kama hivi? Tena ungekuwa na mimi hata usingekuwa na stress. Ningejua kukuendo mtoto mzuri kama wewe, mrembo. Ha? Unakuwa na washamba washamba wala kutoka Mbwinde huko. Ha? Badilisha maamuzi, kuwa na mimi Mnyamwezi hapa tupoe. Au unasemaje Nola? Sasa nikwambie kitu. Katika maisha yangu mimi sija kumuumiza mwanamke. Alafu ni mtu ambaye naheshimu sana wanawake. Na siwezi kuumiza katika mahusiano. Njoo uwe na mimi. Sawa? Nitakuhendo, nitakupa matunzo yote kama mwanamke anapaswa kupewa. Achana na Steve. Atakukondesha bure, wewe mtoto mzuri. Kwa nini ukonde kwa ajili ya mapenzi wewe? Alafu kitu ambacho ukijui kuhusu yule demu, mimi niko najua kila kitu toka mwanzo wa mchezo. Ila sikutaka kukwambia ukweli kwa sababu ungeona labda mimi mnafiki, sijui nini nampakazia Steve. Sasa uzuri umejionea mwenyewe. Yule kweli ni demu wake. Na ana muda mrefu sana katika mahusiano yao. Kama kitu ambacho ulikuwa ukijui. Wana zaidi ya miaka 3 katika mahusiano yao. Na mimi nishamshauri sana Steve kuhusiana na wewe. Lakini akaniona mimi kama ile namuingilia maisha yake. Kwa hiyo nimeamua kuachana naye tu. Sitaki tena kujihusisha na mahusiano yenu. Kwa hiyo sasa karibu kwenye ulimwengu wa mapenzi. Mtoto mzuri kama wewe nini?
Hebu niache. Hivi una akili kweli wewe? Yaani mimi nimetoka nilipotoka, nimekuja hapa. Najua nakuja kuongea na shemeji yangu, mtu wa maana, rafiki wa mchumba wangu. Lakini kumbe wewe akili zako hazipo. Yaani wewe unawaza mapenzi na mimi. Mimi nawezaje kuwa na wewe? Eh? Hivi ulikaa chini ukafikiria kweli? Unakuja tu unalopoka lopoka eti shemeji, yongo vyako, vyako vyako. Mimi hapa nimekuja kuomba msaada kuhusu swala la mapenzi mimi na wewe. Futa kwenye kichwa chako.
Hivyo una hazi ya kutembea na mimi wewe? Nilishakukataa tangu mwanzo. Wewe hauna vigezo vya kuwa na mimi. Utabaki kuwa shemeji yangu tu. Mshenzi mkubwa wewe. Mwana Isaya wewe.
Unachezea bahati mtoto, njoo kwangu. Unamlazimisha mtu asiyokupenda.
Dunia hada inanicheza,
Steve, mbona umekuja hapa uongei chochote, umekaa kimya? Sasa nikuelewe vipi?
Maliki, yani sikufichi mwanangu, hili jambo linaenda kunikalia kooni. Yaani naona yule mtoto ndo imekuwa sababu kubwa sana ya mimi kugombana na mpenzi wangu. Yaani kuna muda mpaka najuta kwa nini nilimsaidia. Yaani kiukweli ananipa heka heka. Natamani nimfukuze. Lakini nikifikiria hata kama nakafukuza, kamekuwa ni katoto kakulia shida kila siku, mara sijui sina ndugu, sina wazazi, sijui kijijini naishi na bibi, kuendelea kwenda kijijini maana yake kwenda kuteseka. Ananivuruga kichwa yule mtoto Maliki, wewe acha. Yaani ninavyokuambia sasa hivi Maliki, sidhani kama mpenzi wangu mimi nitakuwa naye tena. Na kama unavyojua mimi ninavyompenda mpenzi wangu. Yaani katika ujana wangu wote sidhani kama mimi kuna mwanamke ambaye nilishawahi kuwa naye. Alishawahi kunipa furaha, vitu vingi vya ajabu kunifanya nijisikie furaha kuzaliwa kwangu duniani kama yule mtoto. Sasa leo unaona kabisa naenda kumpoteza. Yaani bwana kwa kweli sielewi chochote mpaka muda.
Steve, mimi nadhani mara kwanza nilikwambia hicho kitu kwamba mwishoni itakuja kutokea madhara makubwa juu ya mahusiano yako na hutaki kunielewa. Sasa hebu angalia leo. Na mimi ninachojiuliza, kwa nini wewe unamng'ang'ania yule mtoto? Kwani una shida naye au labda mshaanzisha mahusiano ndugu yangu? Maana naona kama ukaribu wenu siuelewi kwa sasa. Sababu nikikwambia achana na yule mtoto, mwache aondoke kwao, hutaki. Leo unakuja hapa unaniomba ushauri kwamba sijui mke wako hamuelewani na nini. Sasa unahisi mimi nakusaidia nini ndugu yangu? Na waliakuwa toka mwanzo nimekupa ushauri wa msingi sana. Nimekuambia ndugu yangu, achana na huyo msichana, mwache aondoke. Alafu najiuliza kitu kimoja. Wewe na yule msichana mnalala vipi chumba kimoja na kitanda kimoja? Hebu sometime vaa viatu vya wenzako Steve. Hata ungekuwa wewe, yule mwanamke wako angekuwa na mwanaume, afu analala naye chumba kimoja, afu eti anakuambia nimemsaidia, wewe ungeweza kumuelewa? Hata ingekuwa mimi ningefanya kama nilivyofanya, kwa sababu ni kitu ambacho hakifikiriki kabisa kiuhalisia wa kibinadamu. Sababu haiwezekani unampokea mtu from nowhere, umjui alipotokea, hujui familia yake, hujui wazazi wake, leo unaishi naye ndani kwako. Alafu eti unaniambia kwamba eti mwanamke wako sasa hivi amuelewani. Lazima msielewane kaka. Hilo sio jambo la kawaida. Hata ungekuwa wewe ungefanya hayo maamuzi ndugu yangu. Sometimes kuna vitu vingine Steve, hebu fikiria mara mbili. Sio unakurupuka kama chafya ndugu yangu.
I say, hivi Maliki hapa ninapokuambia nimetoka kwa blaza yangu kule bondeni kwenda kumwazimia nauli, anipatie hata nauli nikipatie kile kitoto kiende kwao ili kuepusha lawama. Mshikaji wangu naye hana hata hela, ambaye ndo nikiwaga na vishida shida vyangu ananisaidia, ananisave, lakini pia leo nimemlilia shida akasema hana chochote. Yaani ndo nimezidi kuvurugwa, yani natamani hata niuze simu yangu tu nimpatie nauli aondoke, mradi niepukane na hizi kero ndogo ndogo. Uwe kama una pesa kidogo hapo, hebu nisaidie mwanangu, japo hata 50,000 nimpatie yule mtoto aondoke.
Sikia nikwambie Steve, na hata kama ningekuwa na hiyo pesa singekupa, kwa sababu nilishakuonya toka mara kwanza, achana na huyo mtoto. Wewe umemng'ang'ania, umemweka kifuani.
Sasa leo unakuja eti unaniambia Maliki niazime pesa nimpatie nauli. Sina pesa kaka. Siwezi kutoa pesa yangu upumbavu kama huo. Yaani bora hata nikanywe pombe nijue mara 10 kwamba nimeenda kuenjoy na maisha yangu. Yaani nitoe pesa nikupe wewe, umpe yule mjinga mjinga wako. Unaonekana una huruma sana ndugu yangu. Ila kumbuka wanasema Waswahili, huruma sio malezi. Na huruma siku zote inaponza. Sasa take care brother.
Basi sawa, haina shida. Ngoja niende, tutasomana basi.
You are welcome.
Tumaini usiku kizidi, ninakuita sasa unisikie. Mungu nipe nguvu, nipe ujasiri, nivuke haya yote. Love me, love.
Hey, mrembo, mambo?
Poa.
Mzima wewe? Hey, ni mwenyeji mtaa?
Hapana.
Unajua unanichanganya sana. Samahani lakini kama nitakuwa nimekuuzi kwa hili, ila ningepata japo dakika mbili naweza nikazungumza na wewe.
Ongea unachotaka kuongea. Kona kona sizitaki. Nachelewa napotaka kwenda.
Unajua samahani kama nitakuwa nimekukwaza kwa kukusimamisha, lakini nina mawili matatu nataka nizungumze na wewe. Sasa sitaki kupoteza muda sana. Unajua nimevutiwa sana na wewe. Hakika ni binti ambaye ni mrembo sana. Na labda niseme ningekuwa na uwezo wa kuufungua moyo wangu ukaona ni namna gani moyo wangu unavyolipuka juu ya uwepo wako. Sidhani kama ungeweza kuamini kwa asilimia hii ninayokuambia. Ukweli ni kwamba nimevutiwa sana na wewe. Na kama hutojali, unaweza ukanipatia namba yako ya simu kwa ajili ya mawasiliano zaidi.
Sikiliza we kaka. Mimi sio malaya, sijiuzi hapa. Sio kila mwanamke unayemwona anatembea barabarani, wewe unataka tu kutongoza, kumuitaita, unamuongelesha vitu ambavyo havieleweki. Sikiliza nikwambie. Sikutaki, sitaki na sina namba ya kukupa.
Nimependa sana ujasiri wako. Na mimi huwa napendaga wanawake wanaojiamini kama wewe. Ila kwa sababu umenifurahisha, sina budi na mimi kukufurahisha. Hii ni kwa ajili ya vocha tu. Na hii ni business card yangu, utanitafuta.
Love me.
Usijali, namba yangu hii hapo nimekupa, naomba unitafute. Usisahau kunitafuta. Bahati huwa haiji mara mbili.
Love